Uhali gani mpenzi msikilizaji wangu, ni wakati ambapo naenda kukuletea simulizi mpya kabisa inayoenda kwa jina la Wrong Choice. Ni mkasa wa kweli kabisa ambayo binti Sanula alikutana nao katika maisha yake na akaamua kuandika stori hii, yani Wrong Choice, nikimaanisha chaguo lisio sahihi. Ni kwa nini aliita Wrong Choice? Karibu fuatilie katika mkasa huu wa kusisimua. Kwenye maiki uko na mimi msimuliaji wako wa siku zote Leonard John, lakini mwandishi wa stori yetu ni Official Dolly. Labda kwa wewe ambaye utataka mwendelezo kwa haraka, unaweza ukanicheki kwa namba 06 26 60 96 mwisho 24. Labda pia la mwisho ni kuombe ambaye haujasubscribe katika chaneli yetu ya Mwinula TV, ni vyema ukasubscribe kabisa, bonyeza kile kialama chekundu, na vile vile unaweza kuweka notification pindi nitakapotuma mwendelezo, yani series inayofuata, uwe wa kwanza kupata na kuendelea kupata burudani. Basi msikilizaji wangu, nisikuchoshe sana, twende tukaanze simulizi yetu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Wrong Choice katika sehemu ya kwanza. Simulizi yetu inaanzia nje ya kampuni. Hali ya hewa ilikuwa ya mawingu mazito sana ambayo yaliashiria muda wowote na saa yoyote mvua kubwa ingeweza kunyesha. Alionekana binti wa makamo nje ya kampuni hiyo ambaye alionekana kuwa dhaifu, nikiwa na maanisha alikuwa anaonekana kuchoka sana. Alikuwa amevalia nguo chakavu ambazo alikuwa, yani nguo zake zilikuwa zimepigwa vilaka, na ilionyesha binti huyu alikuwa na maisha magumu sana. Haikufahamika nje ya kampuni kubwa kama hiyo alifuata nini, lakini kadiri alivyojaribu kuingia alizuiliwa na walinzi wa getini ambao walionekana kupokea amri kwa mtu kumzuia binti huyo. Jamani kaka zangu, hebu nioneni huruma. Nimesimama hapa tangu asubuhi na tumboni nina mimba ya miezi miwili. Hamuoni kama ni hatari kwangu? Binti huyo, msikilizaji wangu, alizungumza kwa uchungu, lakini vijana wale hawakuwa tayari kumruhusu kuingia kabisa. Kama una mimba au hauna, sisi haituhusu kabisa, lakini sisi tumepokea oda kutoka kwa mume wa bosi, kwa hiyo tunaomba usituharibie mudi hapa, aliongea mlinzi wa kwanza na kumsogelea binti huyo ambaye alifahamika kwa jina la Sanula. Yaani binti alikuwa anajulikana kwa jina la Sanula. Kisha alimsukuma na kupelekea kuanguka chini maskini. Unamaanisha nini kusema mume wake? Ina maana unataka kuniambia Stefani ameoa na ana mwanamke mwingine? Sanula alihoji huku akijivuta kusimama kutokana na uchovu. Hapana, bado hajaoa, lakini wapo kwenye harakati za ndoa. Kwa hiyo tunakuomba usitusumbue kwa sababu utajikuta matatizoni. Maneno ya mlinzi wa pili yalikuwa kama sindano kwa Sanula, maana alikuwa akimpenda sana Stefani. Akiwa bado kwenye sintofahamu, ghafla alimuona Stefani akitoka ndani ya kampuni, na pembeni yake alikuwa ameongozana na binti mrembo sana ambaye alikuwa amelalia bega la Stefani, huku taratibu akishuka ngazi kuelekea lilipo gari. Hapo sasa Sanula alithibitisha maneno ya walinzi hao. Lakini kwa nini Stefani amlaghai kwamba anampenda na kumtumia kisha kumwacha? Tena mbaya zaidi amwache akiwa mjamzito. Hii ilimuuma sana na kujikuta uvumilivu kimshinda kusimama hapo. Aliwapita walinzi kwa kasi ya ajabu na kukimbilia alipo Stefani ambaye alikuwa tayari amefungua mlango wa gari, ila alimuwahi kumshika miguu kabla hajaingia ndani ya gari.
Na tukio hilo lilimshtua sana Stefani. Shiti, we nani? Stefani alihamaki, lakini alipomtazama vyema mtu huyo alijikuta akipatwa na hasira za ajabu. Baada ya kumuona alikuwa ni Sanula, mwanamke maskini asiye na pesa. Samahani Stefani kama nimeukosea, lakini kwa nini unaamua kunilipa hivi? Ina maana haya ndiyo malipo ya kukupenda? Sanula alianza kuzungumza, lakini Stefani hakutaka kumsikiliza kabisa. Mimi sikujui na naomba uniache kichaa wewe. Ni sawa, mimi ni kichaa kwa ajili yako, lakini nakupenda sana Stefani, nakupenda sana. Na hapa nina mtoto wako tumboni, nina mimba ya miezi 2 sasa. Sanula aliongea kwa tabasamu akiamini huenda habari hizo zingemfurahisha Stefani, lakini ndio kwanza alichochea hasira kichwani mwake. Msikilizaji wangu, omba yasikukute. Na wewe binti unayenisikiliza, omba yasikukute. Lakini sometime jamani, sisi wanaume tuwe hata na moyo wa huruma jamani. Sasa baada ya Sanula kusema maneno yale, ndo kwanza alichochea hasira za Stefani. Naomba uniache malaya mkubwa wewe. Stefani alifoka, na sio kufoka tu msikilizaji wangu, aliinua mguu wake na kumpiga teke Sanula. Tena alilenga tumboni ili kama mimba iharibike kabisa. Mama! Sanula maskini alipiga kelele kama mtoto, na hii ni kutokana na maumivu ambayo alihisi. Hata nguvu za kumshika tena Stefani hakuwa nazo. Alimwacha na kuanza kugalagala chini kwa maumivu makali sana. Stefani aliona huu ndio mwanya sasa wa kuondoka. Aliingia ndani ya gari na kuliwasha, lakini binti ambaye alikuwa ndani ya gari hiyo alimtupia swali ili kujua alikuwa na uhusiano gani na mwanamke huyo. Ah, usijali Kaselini, hata mimi nilimshangaa, lakini huenda ni kichaa tu. Huyu ni kichaa kama vichaa wengine. Stefani alimpotezea na kumkisi Kaselini, kisha aliweka gia na kulitoa gari kwa kasi kubwa sana. Sasa Sanula alishia kulitazama gari likiondoka huku maumivu yakichukua nafasi yake, ila hakufahamu kama damu nyingi zilikuwa zikitoka sehemu za siri, maana teke alilopigwa msikilizaji wangu lilizamilia kabisa kuua mtoto aliyeko tumboni. Wewe Stefani, wewe. Hey, yeah. Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya Wrong Choice. Na huu ulikuwa ni kama utangulizi tu, yani ni mvua za lashalasha, bado mvua kubwa haijanyesha. Je, ni nini hatima ya binti Sanula baada ya lile teke la tumboni? Je, mimba iliharibika au ilikuwaje? Usikose msikilizaji wangu, yani simulizi nzuri sana, stori moja nzuri sana. Naamini kuna mambo mengi sana utajifunza. Na pia msikilizaji wangu, kama wewe ni mgeni, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, na vile vile unayenisikiliza usisahau kucomment, na vile vile like. Like ni muhimu sana jamani. Kwa msahau kuwa mna like na kucomment katika kila simulizi. Na sasa hivi ni mwendo wa burudani. Kila siku nitakuwa natoa mwendelezo wa hii, kwa usikose kufuatilia msikilizaji wangu. Basi nikuage tu, ulikuwa nami msimuliaji wako Leonard John. Tukutane katika episode ya pili ya simulizi yetu ya Wrong Choice ya Binti Sanula. Na msikilizaji wangu, nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya Wrong Choice katika sehemu ya pili. Lakini kwa wewe ambaye ndo unasikiliza hii sehemu ya pili ndo mara ya kwanza, ni vyema tukaanza kusikiliza sehemu ya kwanza ya Wrong Choice ili kujua na kuelewa simulizi yetu inahusu nini. Lakini kwa wewe ambaye tayari ushasikiliza sehemu ya kwanza, Nakumbuka tulishia pale ambapo binti Sanula alipigwa teke la tumboni na Stefani ambaye ndo alikuwa boyfriend wake. Haikujulikana hatima ya binti Sanula ni ipi, na ukizingatia binti huyu alikuwa mjamzito. Sasa leo tuje upande mwingine ambapo huku walionekana mabinti wawili wakiwa wamevalia sare. Yaani walikuwa wamevalia sare ya suti na shingoni mwao kulikuwa na vitambulisho, kwa maana walikuwa ni wafanyakazi au watu wa shirika fulani. Walikuwa wamesimama nje ya mlango na walionekana kuwa na wasiwasi sana. Hebu nenda wewe bana, huenda bosi akakusikiliza. Unajua mimi namuogopa sana. Huwa ana hasira sana, yaani ana hasira mbaya kabisa. Binti wa kwanza alizungumza kumwambia mwenzake. Oh, kwa mimi umeniona ni chambo sio? Hapana, kama huwezi kwenda na mimi siwezi. Tukae tu hapa, hakuna mtu kuingia, maana hakuna ambaye anapenda kupoteza kazi yake. Jamani, basi twendeni sote, ila wewe ndio utaongea tukifika pale. Sawa? Okay, hakuna shida. Basi msikilizaji wangu, baada ya kujadili na kukubaliana, walibisha mlango na kupatiwa ruhusa ya kuingia. Ila hapakuwa ofisini, lakini palikuwa ni ndani ya gym ambayo ilipatikana ndani ya kampuni hiyo ya uuzaji wa magari na spare zake. Ndani ya jimu hiyo alikuwa mwanaume mmoja mtanashati ambaye mikononi alikuwa amevaa gloves za kuchezea michezo wa masumbwi. Alikuwa mbele ya punching bag ambao alikuwa akiendelea kushusha ngumi nzito na kufanya mwili wake kusweti. Kwa japo, ila baada ya kuwaona mabinti hao aliacha alichokuwa akikifanya. Alivua gloves zake na kuziweka kando, kisha alichukua chupa ya maji na kuanza kulainisha koo, na ndipo aliwataka mabinti hao waseme ni kipi ambacho kiliwafikisha hapo. Lakini msikilizaji wangu, mabinti hao walionekana kuwa na nyuso za wasiwasi usoni. Bosi, ni hivi, binti wa kwanza alianza kuongea kwa kigumizi, lakini binti wa pili ilibidi aeleze ni kipi ambacho kilitokea mpaka wao kufika hapo kupeleka taarifa. Ni hivi bosi, ule mzigo kutoka Japani wakati upo njiani kwenye magari kuletwa hapa, kuna watu waliuteka na walichukua, ila watu hao hatuwafahamu kwa sababu walikuwa na maski usoni. Alijikaza na kueleza, lakini jasho lilikuwa likimshuka bila kukoma. Oh, sawa. Je, hakuna yeyote ambaye ameumia? Bosi huyo ambaye alitambulika kwa jina la Morris alihoji, lakini hii iliwafanya mabinti hao washangae. Inakuwaje anajali afya za watu ikiwa amepoteza mizigo ya mabilioni ya pesa? Hii ilikuwa ni ajabu sana. Hakuna ambaye ameumia bosi. Okay, hamna shida, mnaweza kwenda, ila tutaliongea hili kwenye kikao cha kesho. Morris alitoa amri na wafanyakazi wale walitoka haraka mpaka nje na kuanza kuhema kama wametoka kukimbia. Maana kusimama mbele ya Morris ya kupasa uwe jasiri sana. Ui jamani, hapa nahisi kufa, maana sio kwa presha hii. Hey, we acha tu. Yani bosi licha ya kuwa handsome, lakini ukisimama naye lazima uhisi haja kutoka. Ila sidhani kama hicho kikao cha kesho tutaachwa salama. Lazima tufukuzwe kazi. Wakati wanajadili huku ndani, Morris alikuwa ni mwenye hasira sana. Yaani mzigo wa mabilioni ya pesa uibiwe kizembe? Hapana, lazima kutakuwa na namna, sio bure. Basi alichukua simu yake na kupiga simu, lakini namba ilikuwa haipokelewi. Huyu mpuzi naye hapokee simu kabisa, aliongea mwenyewe kwa ghadhabu. Lakini muda huo huo simu yake ilianza kuita, na aliyekuwa anapiga alikuwa ni dada yake. Hivyo alikunjua sura na kuweka tabasamu, kisha alipokea. Hello dada. Oh, alafu ndio nilikuwa nasubiri simu yako kwa hamu sana. Sasa nataka kujua kama tayari sherehe imeanza au ndio bado haieleweki. Ah, hapana kaka, kila kitu kiko sawa, lakini muda umebadilishwa, itakuwa usiku. Sasa fanya ufanyavyo uwahi kutoka kazini, maana kama utachelewa nitachukia sana. Usijali dadangu, kila kitu kitakuwa sawa. Nitafika kwa muda mwafaka kabisa. Morris alimaliza kuongea na kukata simu, kisha alielekea bafuni kuoga ili kuendelea na majukumu yake ya kiofisi kama mmiliki wa kampuni. Basi msikilizaji wangu, taratibu muda ulioanza kuyoyoma na mvua kubwa ilianza kunyesha, ambayo ilipelekea kumwamsha Sanula kutoka kwenye usingizi mzito, ambapo alijikuta amelala kando ya barabara na sio nje ya kampuni, kwa maana baada ya kuzimia walimchukua na kumtupa hapo. Aliinuka taratibu huku akishika tumbo lake ambalo lilikuwa lina maumivu makali sana. Alianza kujongea kuvuka barabara asielewe wapi anaenda, maana muda huo ulikuwa tayari kiza kimetanda, yani usiku ulikuwa umeingia na hakuelewa alikuwa sehemu gani. Sasa msikilizaji wangu, huku upande wa Morris alikuwa ni mwenye haraka. Alikuwa akiendesha gari kwa kasi kuwahi nyumbani ambapo kulikuwa na sherehe hiyo. Hivyo akiwa kama kaka ilimpasa kuwahi mapema sana. Foleni nayo ilichukua nafasi yake na kumfanya achukie, maana ilikuwa ikimpotezea muda. Hapa kama nitachelewa huenda nikapokea lawama, acha nipite njia ya mkato, Morris alijisemea na kugeuza gari kupitia njia za mkato ambazo hazikuwa rasmi sana kwa matumizi, zilikuwa ni kama zimetelekezwa. Mwendo wake ulikuwa ni ule ule, hakutaka kupunguza kasi, lakini ghafla alishangaa kumuona mtu akivuka barabara. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akitembea kama mlevi, huku mkono wake wa kulia ukiwa tumboni. Alikamata breki ghafla ili kumpisha yule mwanamke apite, lakini kabla hajamaliza kuvuka barabara alianguka na kupoteza fahamu, na hii ilimshangaza sana Morris. Sasa Morris alibaki kumtazama mwanamke yule na kushindwa kumuelewa. Je, alikuwa amelewa au alikuwa na tatizo jingine ambalo lilimsibu? Alishindwa kupata majibu ya maswali yake yaliyokuwa kichwani mwake. Mwisho alishuka ndani ya gari na taratibu alianza kujongea kumfuata yule mwanamke. Sasa huyu mwanamke sehemu kama hii alikuwa anafuata nini? Afu sehemu yenyewe iko kimya sana, afu inaogopesha, Morris alisema na nafsi yake, na muda huo alikuwa tayari amemfikia yule mwanamke. Hey Missy, hello, unanisikia? Morris aliita, lakini mwanamke yule alikuwa kimya. Hakuweza kujigeuza wala kujitikisa, ila hakuwa mwingine zaidi ya Sanula, binti ambaye alikuwa akiishi maisha ya tabu sana, msikilizaji wangu. Sasa Morris baada ya kuona binti huyo hajitikisi wala kugeuka, alisogea taratibu zaidi na kupiga magoti, kisha alichukua mkono wake na kuweka puani ili kusikia kama anapumua. Na bahati nzuri alikuwa anapumua, ila alikuwa amepoteza fahamu, hajitambui. Sasa ni kipi kimemkuta binti huyu? Mbona anaonekana hajalewa? Morris aliwaza. Mwisho alianza kumkagua Sanula, lakini alishangaa kumuona ametapakaa damu nyingi sehemu za siri. Hii ilimfanya kushindwa kufahamu ni kipi ambacho kimemkuta binti huyo. Sasa msikilizaji wangu, wakati akiendelea kumtazama na kujiuliza maswali mengi, ghafla Sanula fahamu zilirejea, lakini hakuwa na nguvu ya kufanya chochote zaidi ya alikuwa na uwezo wa kufungua macho pekee. Tena ilikuwa kwa taabu, na hakufanikiwa kumuona Morris ambaye alikuwa akijishauri nini afanye ili kumsaidia. Hapa kama nitamwacha huenda akapoteza maisha. Acha tu nimwaishe hospitali, alafu nitawahi kwenye sherehe ya dada. Mwisho Morris alikata shauri na kumchukua Sanula ambaye kila kilichokuwa kinaendelea alikuwa akikiona, lakini hakuwa na uwezo wa kufanya chochote. Sanula alibaki kumtazama Morris na kuvuta manukato mazuri yaliyotoka kwenye mwili wa mwanaume huyo, lakini mwisho alijikuta akipoteza fahamu kwa mara ya pili, na kilichokuwa kikiendelea hapo hakuweza kutambua mpaka alipokuja kuzinduka na kujikuta juu ya kitanda cha hospitalini, huku mkono wake wa kulia ukiwa na drip ambayo ilifanya kazi ya kuingiza damu mwilini mwake. Alishindwa kuelewa amefika muda gani hapo, lakini alikumbuka mara ya mwisho alibebwa na mwanaume, ila kilichokuwa kinaendelea hapo hakutambua tena. Lakini wakati anauwaza na kuwazua, alifika nesi ambaye ndiye alipewa jukumu la kumtazama muda wote. Nesi, samahani, nahitaji kujua kuhusu afya yangu na nahitaji kujua mimba yangu inaendeleaje, Sanula alihoji huku akiwa mwingi wa wasiwasi. Oh, samahani sana dada, lakini ukweli ni kwamba hauna mimba tena. Namaanisha mimba yako imeharibika. Nesi hakutaka kumficha ukweli Sanula, ilibidi amwambie, lakini Sanula hakutaka kuamini. Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Wrong Choice. Nini hatima ya Sanula? Na hapo tayari mimba yake imeshaharibika, na mtu ambaye ameharibu mimba yake Ni yule Stefani ambaye ndiye alikuwa mwanaume alikuwa akimpenda sana? Majibu utayapata katika sehemu inayofuata, msikilizaji wangu. Ndo kwanza simulizi yetu imeanza kupamba moto. Usipitwe. Kwenye maiki ulikuwa nami msimuliaji wako Leonard John. Tukutane tena katika sehemu ya tatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hapana Nesi, najua utakuwa unanitania. Mimba yangu haiwezi kuharibika kila isivyo. Hebu nipime tena na unipe majibu tafadhali. Sanula maskini aliongea huku machozi yakimshuka. Maana hata kama mimba imeharibika hatoweza tena kumzalia mwanaume ampendaye, yaani mwanaume Stefani. Hapana madam, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu vifaa vyetu haviwezi kutoa majibu yasiyo sahihi. Ila kama unataka kuamini, basi unaweza kutazama majibu haya. Basi msikilizaji wangu, nesi ilibidi kumpatia majibu Sanula ambaye alibaki kuyatazama, maana hata kusoma hakuwa akifahamu maskini. Sasa ilibidi tu kuamini, lakini sasa atamwambia nini Stefani kuwa mimba imeharibika? Ni sawa, sababu ya mimba kuharibika alikuwa ni yeye, lakini hakutaka kumpa mawazo au lawama hizo, ila alijihisi yeye ndio mwenye makosa, kwa sababu asingemfuata mapema na kumwambia mjamzito, basi yote hayo yasingeweza kutokea. Sawa nesi, hakuna shida, ila nitaruhusiwa muda gani? Nitaruhusiwa muda gani kutoka hapa? Sanula msikilizaji wangu alihoji, lakini nesi alimjibu, hapa tayari umepata unafuu, unaweza kwenda, lakini kabla hujaondoka kuna nguo zako hapa, nimeambiwa nikupatie na mtu ambaye amekuletea hapa, kwa hiyo unaweza kuzitumia. Nesi alimpatia Sanula mfuko mdogo ambao baada ya kufungua alikuta nguo mpya na pamoja na viatu. Hii ilimfanya kushangaa sana. Inakuwaje mwanaume huyo amekuwa mwema kiasi hicho? Alijikuta akitamani kumuona japo kumshukuru, lakini haikuwezekana, na hata alipojaribu kumuulizia nesi hakupata jibu alilolitaka. Amekuletea tu na amesema nikupatie. Kisha alilipa bili yako na kuondoka zake, lakini ukweli hajasema kama atarudi hapa. Nesi alijibu, kisha aliondoka zake na kumwacha Sanula akiwa na maswali mengi kumhusu Morris. Na msikilizaji wangu, sasa tuje upande wa Morris. Siku iliyofuata aliamka akiwa kwenye uchovu sana, na hii ni baada ya kulewa sana usiku wa jana, ambao alikuwa ni usiku wa sherehe ya birthday ya dada yake. Alielekea bafuni na kujiandaa, kisha alitoka mpaka sebuleni ili kupata kifungua kinywa, lakini alishangaa kukutana na mtu ambaye alipotezana naye kwa miaka miwili. Alikuwa ni binti mmoja hivi mrembo sana ambaye alifahamika kwa jina la Tanasha. Lakini Morris kitendo cha kumuona mwanamke huyo alijikuta akichukia sana, na hata wazo la kupata kifungua kinywa lilifutika kichwani mwake. Morris mwanangu, mbona umesimama hapo? Hebu karibu mezani, alafu leo amekuja rafiki yako Tanasha. Ina maana hujafurahia kumuona? Mama Morris aliongea kwa kutabasamu, lakini Morris alimkatisha tabasamu lake. Hapana mama, sitoweza kujumuika nanyi kwa sababu nimepigiwa simu ofisini. Nina kikao. Kuna kikao cha dharura kule ofisini. Kwa hiyo nyie endeleeni. Morris aligeuka na kutoka zake nje, ila Tanasha alikuwa tayari ametambua ni kipi kilichokuwa kimemfanya Morris kutokujumuika pale. Hivyo aliinuka na kutoka nje, ambapo alimuona Morris akifungua mlango wa gari yake. Alimuwahi na kumshika mkono. Kwa nini unanichukia Morris? Au kwa sababu tu niliolewa na mwanaume mwingine? Tanasha alihoji. Hapana, ila unaweza ukaniacha niende tafadhali. Morris aliongea kinyonge, lakini wakati anageuka Tanasha alimshika tena mkono. Najua nilifanya makosa sana. Nilifanya makosa makubwa sana kuolewa na yule mwanaume na hata kuzaa naye, lakini ukweli nilikuwa nakupenda wewe na bado nakupenda. Kwa hiyo tunaweza kufunga ndoa sasa, kwa sababu yule mwanaume nimeachana naye na nimerudi nchini kwa ajili yako. Turesha alizungumza kwa hisia na ilionyesha jinsi gani alikuwa na upendo sana na Morris. Sawa, lakini kwa sasa nipo bize sana. Niko bize na biashara zangu. Kwa hiyo mambo ya mahusiano na ndoa hayana nafasi tena kwangu. Ila muda ukifika nitatafuta mwanamke wa kumuoa.
Morris alimaliza na kuondoka zake huku akimwacha Tanasha ambaye alikuwa akishikwa na machozi ya uchungu na majuto. Sasa msikilizaji wangu, baada ya kupata ruhusa kutoka hospitalini, Sanula alikuwa mtaani na asielewi wapi anaenda, maana hakuwa na sehemu ya kuishi. Sanula alikuwa mtaani asielewi wapi aende, maana hakuwa na sehemu ya kuishi. Pia mtaa ambao alikuwepo ulikuwa mgeni kwake, maana alitupa mbali sana na wale walinzi usiku wa jana. Tumbo nalo lilikuwa likiunguruma kwa njaa, lakini akiwa hapo alimuona mwanaume ambaye alikuwa amesimama kando ya mti akichezea simu. Alipiga hatua kumsogelea na baada ya kumfikia alimsalimia. Habari yako kaka yangu, unaweza ukaniazima simu yako? Kama ina salio kuna mtu nahitaji kumpigia mara moja. Sanula aliongea kwa upole na unyenyekevu. Oh, okay sawa, hakuna shida dada. Mwanaume yule alimpatia simu Sanula, lakini alikuwa akimtazama juu mpaka chini na kumeza mate, kwa maana alikuwa tayari ameanza kummezea mate Sanula. Sanula hakushtukia hilo. Alichukua simu na kuingiza namba ya Stefani, maana ilikuwa kichwani, kisha alimpigia na bahati nzuri simu ilianza kuita. Kisha ilipokelewa na kumfanya Sanula kutabasamu. Hello, nani mwenzangu? Sauti ya kiume ilisikika na kumfanya Sanula ajihisi amani ya moyo. Alikuwa akifahamu vyema sana sauti ya Stefani. Stefani, ni mimi Sanula mpenzi wako. Uko wapi? Sanula alihoji, lakini ghafla simu ilikatwa na alipojaribu kupiga tena namba ilikuwa haipatikani, kwa maana alikuwa amezimiwa simu. I say. Hakuwa na jinsi kurudisha simu na taratibu alianza kujiongea kutoka mahali hapo. Ila yule mwanaume ambaye alimuomba simu alichokifanya ni kuwapigia vijana wenzake wa hapo hapo mtaani, kama inawezekana basi wamteke Sanula na kumtumia kama mke wao kwa usiku huo mmoja. Basi hakuna shida, uendelea kumfuatilia, ikifika majira ya usiku kazi itaanza, usiwe na wasiwasi kabisa. Sanula hakuwa na hili wala lile, maskini. Alikuwa na majonzi mengi. Kwa hiyo tukio ambalo lilitokea, ina maana Stefani amebadilika kiasi hicho. Ahadi zote ambazo waliahidiana ya kwamba hawatoachana ilikuwa ni bure. Na sasa Stefani amepata mwanamke ambaye alikuwa na pesa na kumsahau. Lakini hakutaka kukata tamaa. Aliamini ipo siku Stefani atarudi na penzi lao litaendelea kama zamani. Sanula alikuwa ni binti wa miaka 24 hivi, binti ambaye alikuwa ni yatima, na hii ni baada ya kuwapoteza wazazi wake katika ajali ya treni ambayo ilitokea miaka 20 ya nyuma hivi, wakati huo akiwa binti mdogo sana. Hivyo alichukuliwa na kulelewa na bibi yake mzaa baba, ila wakati anafikisha umri wa miaka 18 bibi yake naye alifariki maskini, na ndipo maisha magumu yalianza kwa upande wake. Basi nyumba alokuwa akiishi na bibi yake ambao aliachiwa na wazazi wake ilichukuliwa na ndugu aliokuwa na tamana. Haikutosha, walimfukuza na kupelekea binti huyo kuwa binti wa mtaani. Hapo mwanzo maisha yake yalikuwa magumu sana, lakini alikuja kuzoea baada ya kumpata rafiki wa kiume ambaye naye alikuwa ni mtoto wa mtaani, na ndiye Stefani ambaye kwa sasa anatoka na mwanamke maarufu sana nchini. Sasa maisha ya Stefani yalikuwa na furaha, mwisho walijikuta wakiingia kwenye mapenzi mazito, na kila mmoja alitokea kumpenda mwenzake kwa moyo wote. Walikula viapo na kuahidiana mambo mengi sana ambao yaliwafanya Sanula kumwamini sana Stefani na kupanga kumzalia mtoto ili kumfurahisha, lakini mwisho alijikuta akiachwa solemba na hata mimba alokuwa nayo iliharibiwa kikatili sana. Basi Sanula alikuwa akiendelea kulandalanda mtaani mpaka inatimu majira ya saa 6 usiku hivi. Alitafuta maboksi na kutandika nje ya duka moja hivi la kuuzia nguo na akaanza kuchapa usingizi. Ulikuwa ni usingizi wa mang'among'amo, kwani baridi lilikuwa ni kali sana, na bila kusahau mbu pia walikuwa wana nafasi yake. Hakuweza tena kuendelea kulala. Aliinuka na kuketi, lakini cha ajabu akiwa hapo walifika wanaume watatu ambao walikuwa wamevalia vitambaa usoni, yani walikuwa wameziba nyuso zao. Na vile vile Sanula hakuwaelewa wanaume hao walikuwa ni wakina nani na waliofuata nini pale. Na msikilizaji wangu, kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri ya Long Choice. Tukutane tena katika mwendelezo, yani sehemu ya 4.
Utajua mengi sana. Je, Sanula ni kipi kitamkuta maskini? Ukizingatia ametoka kwenye janga la mimba yake kuharibika, na hapo tena kuna wanaume wamemtokea. Ni kipi ambacho kitajiri, msikilizaji wangu? Usikose katika mwendelezo huu. Kwenye maiki ulikuwa tunami msimuliaji wako Leonard John. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana binti mrembo, ila sisi tumekuja hapa kukupatia msaada, na kama utakubali basi hautoweza tena kusikia hilo baridi. Mwanaume wa kwanza aliongea na kumfanya Sanula kushindwa kuelewa. Mbona siwajui na mnaongea kuhusu nini? Sanula alihoji, lakini ghafla walimvamia na kumshika kwa nguvu. Kama uhitaji kuelewa kistaarabu, basi tutakuelesha kwa kutumia nguvu. Hebu mchukueni. Baada ya amri kutolewa, Sanula alichukuliwa na kuziba mdomo. Kisha walitoka naye kwenda sehemu ambapo walikuja kujua wao. Lakini muda huo Morris naye alikuwa njiani kurejea nyumbani kwake, na hii baada ya pilika pilika za kutwa nzima. Lakini wakati anakatiza katika msitu ambao kulikuwa na njia ya shortcut, alishangaa kuwaona wanaume watatu wakikatiza barabarani, na walikuwa wakitokea msituni, na mbaya zaidi walikuwa wamembeba mwanamke ambaye alikuwa akipiga kelele kuomba msaada. Hakuelewa hao wanaume walikuwa na ajenda gani na yule mwanamke, ila mwisho alisimamisha gari na kufunga drawer ndogo iliyokuwa kando na kutoa bastola. Kisha alifunga mlango wa gari na kushuka ili kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kwa wanaume hao. Basi msikilizaji wangu, Morris aliingia ndani ya msitu huo wa kutisha, lakini bahati mbaya wanaume wale aliwapoteza na kuweza kuona dalili yoyote kujua wapi wameelekea, maana ukimya ulikuwa umetawala na kiza kilikuwa ndani ya msitu huo kilikuwa kimechangia sana kiasi kikubwa cha kutowaona. Basi alitazama huku na kule. Baada ya kushindwa kuona chochote, alianza safari kurudi ndani ya gari ili kuendelea na safari yake. Basi wakati Morris anaanza kuwafuatilia wanaume wale, walimuona. Hivyo walitafuta kichaka kimoja na kujificha, huku wakiwa wamemshika vyema Sanula ili asiweze kujitikisa wala kupiga kelele. Baada ya dakika kadhaa kupita, walisikia ngurumo ya gari. Hivyo walijua tayari Morris ameenda zake. Walimchukua Sanula na kujiongea naye mpaka ilipo nyumba yao, nyumba moja hivi ambayo ilitelekezwa. Kisha waliingia humo ili kumaliza shida zao. Jamani kaka zangu, mimi nipo tayari kuwapa chochote, lakini naombeni mniache niende zangu tafadhali. Sanula aliongea kwa hofu, lakini wanaume wale walimtazama na kuanza kucheka, kwa maana alichoongea Sanula ulikuwa ni upuuzi. Ni kipi ambacho utatupa? Kwanza unaonekana huna chochote, na hata kama ungekuwa nacho kisingeweza kukusaidia, kisingekuwa na thamani kama mwili wako. Kwa hiyo wewe tulia tu na utupe ushirikiano, aliongea mwanaume ambaye mchana ndiye alimpatia simu kuongea na Stefani. Alafu sioni kama kuna haja ya kuzungumza naye kwa sababu anatupotezea muda tu hapa. Kwa hiyo cha kufanya, mtayarisheni hapo tuje tufanye yetu tusepe, tusilete miyeyusho hapa. Mwanaume wa pili aliongea na kumvamia Sanula ambaye alikuwa amejikunja kama kifaranga cha kuku ambacho kilinyeshewa na mvua. Hakutaka kuchelewa, alianza kumlazimisha kuvua nguo, ila baada ya kuona alikuwa mgumu, alitoa kisu na kumchana blausi ambayo alikuwa amevaa, na hii ikamfanya sehemu ya juu ya mwili wake kuwa wazi na kupelekea maziwa yake madogo yaliyosimama vyema kuonekana maskini. Wow, kumbe mtoto chuchu saa 6 hivi. Yaani leo nitafaidi sana na nitajiona mwenye bahati maishani mwangu. Ah, I see, kulala na binti kama huyu. Mwanaume wa tatu alizungumza na kumsogeza mwenzake kando, kisha alimkamata Sanula na kumsogeza karibu yake zaidi. Muda wote Sanula alikuwa akilia huku akiomba msamaha, na mikono yake miwili ilikuwa imeziba kifuani kwake. Ama kwa hakika ulikuwa ni ukatili mkubwa sana, msikilizaji wangu. Sasa hapa ni kumaliza nguo za chini, Tuone jinsi ambavyo ameumbika huyu mtoto. Mwanaume huyu alizungumza, lakini ghafla alishtuka baada ya kusikia kishindo mlangoni. Na walipogeuka walimuona mwanaume ambaye alikuwa amesimama hana wasiwasi kabisa yani. Mnafikiri mnachokifanya ni sawa? Mnafikiri mnachokifanya ni sawa kwa huyo binti? Mwanaume huyo aliuliza, na hakuna mwingine, alikuwa ni Morris ndiye aliyefika hapo kutoa msaada.